Wa majeshi, Bwana ukawafikishe mahali hapa salama, tukapate kujumuika pamoja nao. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii njema au nafasi njema ambayo Mungu ametupa nafasi sisi kuweza kuwepo mahali hapa. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaendelea na tupo kwenye ibada ya asubuhi yenye utukufu. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na maombi na sasa tumehitimisha sehemu ya kwanza ya maombi, lakini sasa Bwana anatupa nafasi nyingine tena ya kuingia katika neno, na kisha baada ya hapo tutakwenda kumsifu Mungu wetu na kumwabudu Mungu wetu. Tutarejea tena katika huduma mbalimbali za maombi na maombezi. Na tumekuwa tukijifunza, tumesema sasa ibada zetu za Morning Glory za mwezi huu wa 4 mpaka mwezi wa 5 zina sura ya uamsho, kwamba hicho ndicho kihitaji letu kuu ambao tunamhitaji Bwana tutokee katika swala zima la uamsho. Kwa hiyo tunanena uamsho, na tumekuwa tukijifunza maana mbalimbali za uamsho ambako tumezipitia na kuweza kuziona maana 10 zenye kuelezea uamsho. Maana 10 zenye kuelezea uamsho. Sasa leo ninaendelea kipengele cha pili kinachojiunganisha na kile cha kwanza, mambo makuu kupitia tafsiri za maana mbalimbali za uamsho. Mambo makuu kupitia tafsiri za maana mbalimbali katika uamsho. Tumeona maana 10 zenye kuelezea uamsho. Sasa kuna mambo makuu mangapi ambayo tunapata kwenye hizo maana? Katika maana zote 10 ambazo tumeweza kuzipitia, tuna mambo makuu matatu ambayo tunayaona, ambayo hayo ndio kiini cha uamsho. Yaani hayo ndio uamsho wenyewe. Yaani haya yakitokea uamsho umetokea. Amina, napenda. Yaani hayo ndio dalili ya uamsho. Kupitia kwenye mambo hayo ndipo tunaweza tukauona uamsho. Nasema katika tafsiri zote za uamsho ambazo tumejifunza, yapo mambo makuu matatu yanayoelezewa katika tafsiri mbalimbali. Na leo tutakwenda kuliangalia jambo la kwanza, na pengine kesho tutaangalia lile jambo la pili. Tunaposema uamsho, uamsho kwa namna zote katika tafsiri zote na maana zote 10, maana yake uamsho, jambo la kwanza tunasema ni wakati, yani tunasema wakati wa uamsho Roho wa Bwana anatujulia kwa nguvu. Maana yake kujiliwa kwa Roho wa Bwana kwa nguvu. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza kinachogusa katika swala zima ya tafsiri na maana uamsho. Tunaposema uamsho, maana yake ni wakati ambapo Roho wa Bwana anawajilia watu wake kwa nguvu. Wakati ambapo Roho wa Bwana anawajilia watu wake kwa nguvu. Na hiyo tunaona kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5, na sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Unaposoma sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema hata walipokuwa wamekutana, na aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake. Anawaagiza akiwaambia kwamba wasitoke Yerusalemu. Lakini anachowaambia wasitoke Yerusalemu nini? Maana yake kuna swala zima la kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Unaposoma katika sura ile ya pili, ndipo sasa matokeo ya hii sura ya kwanza anachokiongelea Yesu unayaona. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo maana yake huwezi kuzungumza uamsho bila kuzungumza Roho Mtakatifu. Amina wapendwa. Huwezi kuzungumza uamsho bila kuzungumza Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Tunapoangalia jambo hili tuna maana katika maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, udhihirisho wa uamsho ni Roho wa Bwana kutujilia kwa nguvu. Maana yake udhihirisho wa uamsho ni pale ambapo Roho wa Bwana anatujilia kwa nguvu. Huo ndio udhihirisho wa uamsho. Maana yake uamsho unajidhihirisha pale Roho wa Bwana anapoajilia watu wake kwa nguvu. Tukisoma Luka 1:35 na tukasoma Matendo 1:8, unaposoma Luka 1:35, Biblia inasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Hapo sasa malaika anaongea, samani, hapo sasa anayeongelewa hapa ni Bikira Mariamu, kwamba Roho Mtakatifu atamjilia juu yake. Maana yake Roho Mtakatifu anapokujilia juu yako lazima kuna kitu kinatokea. Amina wapendwa. Roho Mtakatifu atakuja juu yake, akasema na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Maana yake Roho Mtakatifu anapokujilia zile nguvu zake zinakufunika. Kwa hiyo unapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, maana unazungumza habari ya nguvu. Amina wapendwa. Unapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, maana unazungumza habari ya nguvu. Matendo 1:8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Amina wapendwa. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaposema uamsho, lazima uamsho huo unagusa katika maeneo ya kuhitaji Roho Mtakatifu kuajilia watu wake kwa nguvu na kuwajaza nguvu. Lakini jambo la pili, Roho wa Bwana anapotujilia kwa nguvu, tunageuzwa na kuwa watu wengine, na huo ndio uamsho wenyewe. Yaani Roho wa Bwana anapoajilia watu wake, maana yake akishawaajilia watu wake, hawa watu wanageuzwa na kuwa watu wengine. Tusome kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10. Naona maiki ina shida hii au haijasetiwa vizuri. Naomba jaribu kuseti vizuri hapo, vinginevyo utanikausha sauti. Samueli wa kwanza sura ile ya 10 ule mstari wa 6 unasema, na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haya ni maneno ambayo Samueli anamweleza Sauli. Amina wapendwa, kwamba Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu. Kwa uamsho ni Roho ya Bwana kukujia kwa nguvu. Roho wa Bwana anakujia kwa nguvu. Anasema nao utatabiri. Pale mwisho anasema nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Oh, Roho wa Bwana anapokujilia kwa nguvu, unageuzwa kuwa mtu mwingine. Unauishwa na kuwa mtu mwingine. Huyu yule tena wa kama kawaida. Ndio maana tunasema ubatizo maana yake ni kuzamishwa. Ubatizo maana yake ni kuzama, alafu unabadilika huyu yule mtu wa kawaida.
Kwa Roho wa Bwana akisha kujilia, maana yake ndio tunaita ubatizo. Unapobatizwa unakuwa unageuzwa, huyu tena yule wa kawaida, unakuwa mtu mwingine. Tunaona kwamba Samueli anamwambia Sauli ya kwamba Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utageuzwa kuwa mwingine. Halo? Lakini jambo la tatu, Roho wa Bwana anapokujilia kwa nguvu anatuwezesha kufanya mambo makubwa tofauti na uwezo wa kibinadamu, extraordinary things. Yaani Roho wa Bwana anapokujilia kwa nguvu, maana yake unawezeshwa kufanya mambo makubwa tofauti na uwezo wa kibinadamu. Yaani kupitia kwa Roho wa Bwana kukujilia kwa nguvu, unaanza kutenda mambo kwa namna tofauti. Nataka nikupe mifano hapa. Mfano mikubwa, nataka tumwangalie Samson. Tumekuwa tukijifunza Samson kwa namna ya negative way. Tuangalie kwenye positive way. Tuko sawa sawa? Tumwangalie Samson. Unaposoma Waamuzi sura ya 13 mpaka ile sura ya 15, kuna mambo ambayo tunahitaji tujifunze pale Roho wa Bwana anapokujilia kwa nguvu. Kwa tunaona ya kwamba Samson ni mnadhiri wa Bwana. Unaposoma sura ya 13, amezaliwa ili akomboe Israeli katika mikono ya Wafilisti. Kumbuka Waamuzi ilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli wanapoteza mwelekeo, wanapoteza njia, alafu kuna kipindi ambacho watu hao wanarudi tena kwenye uamsho. Wanaporudi na Bwana anawatokea tena. Sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni recycle kwamba watu hawa wanamkosea Bwana, wanapata kipigo, wanatawaliwa. Baada ya hapo kinatokea kitu kingine tena, unatokea uamsho tena, wanatokea watu wanafawishwa, wanafanywa upya, viongozi wanaongozwa tena, baada ya muda tena wanakosea. Kwa kipindi hiki sasa ni kipindi ambacho hawa wana wa Israeli walikosea, wakajikuta wako chini ya mikono ya Wafilisti. Na kitu gani kilichotokea? Tunaona ukisoma Waamuzi sura ya 14 ule mstari wa 5 na ule mstari wa 6, Biblia inasema huko Timna. Kitu gani kilichotokea Timna? Waamuzi sura ya 14, 15 na 16. Huko Timna mstari wa 5 na 6 unasema mwana simba akaunguruma, ule mstari wa 5. Wa 6, Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu, naye akapasua kama, anasema Roho wa Bwana akapasua kama alivyowapasua mwanambuzi. Kwa hiyo unaona Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia Samson. Na Roho wa Bwana alipomjia Samsoni akawa na nguvu ya kupambana na simba na akampasua simba na kumchana chana. Maana yake unafanya vitu kinyume kabisa na hali ya kawaida. Simba ambaye anatisha watu, simba ambaye akiunguruma watu wanakimbia, lakini simba huyo huyo Roho wa Bwana akikujilia, simba sio kitu mbele yako. Amina wapendwa. Tunaona Roho wa Bwana alimjilia Samson. Wakati simba alipounguruma, Samson akampasua kama mwanambuzi. Halo? Tuko sawa sawa? Ukisoma 14:19, tunaangalia tu Roho wa Bwana anapokujilia kwa nguvu, unafanya mambo ambayo ni extraordinary, kinyume kabisa na ile hali ya kawaida. Ukisoma 14:19 unaona kule akiwa Ashkeloni, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu, akawapiga watu waume 30 katika watu hao na kuteka nyara zao. Amina wapendwa. Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu.
Alipomjia kwa nguvu akawapiga wanaume 30. Sasa alafu sio hivyo hivyo, na kuteka zile nyara zao. Manake ni nguvu isiyokuwa ya kawaida. Alo wapendwa, ile nguvu isiyokuwa ya kawaida. Roho Mtakatifu anapokujilia, maana yake unapata nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana Yesu anaambia nanyi mtapokea nini? Nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Tuko sawa sawa? Unapokea nguvu isiyokuwa ya kawaida. Tunasoma tena Timna tena 13, 15 3 mpaka 5. Amuzi 15 3 mpaka 5. Timna tena. Hapa tunakuta kuna swala la mboya weka wako hapa. Roho, kwa nguvu ya Roho wa Bwana aliyenjia akawakamata mboya 300, akawafunga mikia na kuwasha kienge cha moto na kuwaachia kwenye matita ya ngano ya mashamba mizeituni. Kukamata mboya 300 sio kitu cha kawaida. Halo? Unakamata mbweha. Unajua mbweha ni mnyama ambaye ni mkubwa. Yaani anamzidi mbwa. Labda unaweza kumfananisha na hawa mbwa wanaitwa German Shepherd, wale mbwa wakubwa kabisa. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo mbweha sio kanyama kadogodogo kama kasungura. Tuko sawa sawa. Ni nyama likubwa, ni mnyama mkubwa zaidi ya mbwa kwa kawaida. Sasa Samson, kwa sababu tu Roho wa Bwana amemjilia kwa nguvu, ile nguvu inawezesha kukamata mbweha 300 na kuwafungasha mikia. Alafu najiuliza alikuwa anawezaje kufanya hivyo? Yaani anamfungasha huyu mbweha, kamata na mkia huyu mbweha, kamata na mkia, mpaka anafika ngapi? 300. Sawa sawa. Alafu anachoma kama kienge, alafu wanakwenda kuteketeza mashamba ya ngano. Amina wapendwa. Kwa tunaona kwamba kumbe Roho wa Bwana anapokujilia unakuwa na uwezo wa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, yale mambo yasiyozoeleka. Kuna mambo mengi tu ukisoma pia kwenye sura ya 15 ule mstari wa 5 huko Lea pia tunaona wana wa Yuda wa kuomba hawakombewe kutoka, tunaona kwamba ndipo Roho wa Bwana ikamjilia kwa nguvu siku zile, kamba zilizokuwa juu yake katika mikono yake zikawa kama kitani kilichoteketezwa kwa moto. Unaweza ukasoma kwa wakati wako 15:14, lakini pia ukasoma ile 15 ule mstari wa 15, unaona kwamba anaona mfupa mbichi wa taa ya punda, anatoa na kuwapiga watu elfu kwa mfupa huo. Unaona, unaweza kuona ile nguvu ya Roho nini wa Bwana inapokujia kwa nini? Kwa nguvu. Unaona pale mwisho kwenye Waamuzi 16:28, unaona pale mwisho kabisa kwamba Samson anamuita Bwana akisema, E Bwana Mungu nikumbuke na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili haya. Unaposoma ule mstari wa 29 na pale mbele unaona ile nguvu ya Roho wa Bwana ambaye anaweza akatikisa nguzo ambazo zimebeba uwanja mkubwa na mpaka lile jengo lote linaanguka. Halo wapendwa. Yaani mtu anatikisa hilo jengo la ghorofa kama hapo, hizo nguzo anatikisa tu kwa mkono alafu zinaanguka. Haiwezekani mpaka Roho wa Bwana akujilie kwa jinsi isivyokuwa kawaida. Manake Roho wa Bwana anapokujilia unakuwa na uwezo wa kufanya mambo kupita kawaida. Kupita kawaida. Maana kupitia jambo la nne, kupitia uamsho wa Roho wa Bwana akishatujilia kwa nguvu, ndipo sasa tunaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Tunaweza kufanya mambo, unaweza ukafanya kufufua wafu, jambo lisilokuwa la kawaida. Unaweza kuombea watu wakafunguliwa, jambo lisilokuwa la kawaida. Unabadilishwa, unakuwa na ujasiri. Tunamuona Petro. Unaposoma Mathayo sura ya 26 mstari wa 69 mpaka 73, Petro ambaye ni muoga, ambaye hata kwa kijakazi tu Petro anaogopa. Mathayo 26 69 mpaka 73, Petro ambaye anaonekana ni muoga, lakini unaona kwenye Matendo ya Mitume, Roho wa Bwana alipomjia kwa nguvu, Petro amebadilika, sio yule tena. Amevikwa roho ya ujasiri. Petro sasa ana ujasiri. Unamwona Petro sura ya 2 14 mpaka 41 akihubiri injili kwa ujasiri. Tuko sawa sawa. Mtu yule yule ambaye alikuwa muoga, mtu yule yule ambaye mtu mwenye aibu, mtu yule yule ambaye mtu wa tofauti, amegeuzwa. Ndipo tunasema kwamba sawa sawa na Samueli anapomwambia Sauli kwamba Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nao utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Manake Roho wa Bwana anapokujia kwa tofauti, unageuzwa. Petro anageuzwa, anakuwa mtu tofauti. Alikuwa ni mwoga, anaogopa hata kwa kijakazi. Leo Petro anahubiri injili kwa ujasiri. Unasoma pia hiyo hiyo kwenye sura ya 2, ukisoma sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 19, unaona Petro anasimama mbele ya baraza, anakabiliana na kitisho cha baraza la Wayahudi, baraza ambalo lilimhukumu na kumsulubisha Yesu. Petro haogopi tena, maana amegeuzwa. Haleluya. Naomba Sound of Hope mwe mnakuja hapa mbele. Wapendwa, kitu cha kwanza, yani huwezi kuzungumza uamsho, lazima Roho Mtakatifu ajie kwa nguvu. Hebu uwe na kiu ya kuhitaji Roho Mtakatifu akujie kwa nguvu. Uwe na kiu ya kuhitaji Roho Mtakatifu akujie kwa nguvu. Uwe na kiu ya jambo hilo. Uwe na kiu. Ukiwa na kiu, Roho Mtakatifu atakujia kwa nguvu. Na Roho Mtakatifu akikujia kwa nguvu, maisha yako yatabadilika. Roho Mtakatifu akikujia kwa nguvu, hautakuwa kama ilivyo. Roho Mtakatifu akijia kwa nguvu, utabadilishwa. Huduma yako itabadilishwa. Utavikwa roho ya ujasiri. Utakuwa na uweza wa kufanya mambo ambayo katika hali ya kawaida huwezi. Roho Mtakatifu, omba, omba Roho Mtakatifu akujie kwa nguvu. Uamsho ni kujiwa kwa Roho Mtakatifu kwa nguvu. Hiyo ndio uamsho. Na ukishajiwa kwa nguvu, uamsho ni kuuishwa, ni kubadilishwa. Huyu yule tena uliokuwa mtu ambaye yule wa kwanza. Naomba tusimame pale tulipo, twende tukaombe Bwana atusaidie uamsho, atusaidie kwamba Roho Mtakatifu atujie kwa nguvu. Muombe Bwana Mungu, nisaidie ili Roho Mtakatifu anijie kwa nguvu katikati ya maisha yangu, anijie kwa nguvu. Na nitakuomba Pastor Mabrambo utakuja kuongoza maombi haya. Tuombe Roho Mtakatifu akujie kwa nguvu. Akishakujia kwa nguvu, hiyo ndio ishara ya uamsho. Roho Mtakatifu akija kwa nguvu, maisha yako yanabadilika. Roho Mtakatifu akikujia kwa nguvu, unabadilika kabisa, unapata nguvu mpya, unafanywa kuwa mtu wa tofauti. Hebu kiu yetu tuombe hilo, tukasifu Mungu wetu, tukamwabudu Mungu wetu, tukaombe kwamba Roho Mtakatifu atujie kwa nguvu.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Tunakwenda kumsifu Mungu kupitia nyimbo za vitabuni. Tunaenda kuimba Nimekombolewa na Yesu. Haleluya.
Makofi kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sitaabudu Mungu mwingine ila wewe tu, ila wewe tu. Sitaabudu Mungu mwingine ila wewe tu, ila wewe. Mimi sita Mungu mwingine ila wewe Yesu, ila wewe. Mimi sita Mungu mwingine ila wewe, ila wewe Yesu. Mimi sita Mungu mwingine ila wewe, ila wewe Bwana. Mimi sita Mungu mwingine ila wewe, ila wewe Bwana. Mimi sitaabudu Mungu mwingine Bwana, ila wewe peke yako Mwokozi mwaminifu, ila ni wewe Yesu mwenye uweza Baba. Twaliinua jina lako maana hakuna aliye kama wewe Mwokozi mwaminifu. Twatukuza jina lako mwenye uweza na nguvu Bwana. Wewe umetupa nafasi ya kukuabudu na kukuinua Baba na kukujua zaidi Mwokozi wetu.
Twende mbele za Bwana asubuhi ya leo. Ombi letu ni moja tu asubuhi ya leo, kumwomba Roho atujilie juu yetu, Roho aje kwa kila mmoja wetu. Hilo ndilo ombi la asubuhi ya leo, na ndicho ambacho tumejifunza katika uzito wake. Kila mmoja aende mbele za Bwana sasa, mwambie Bwana, ninamhitaji Roho wako Mtakatifu anichilie yule Roho ambaye Samueli anamnena kwamba ewe Sauli, Roho atakuchilia juu yako nawe utakuwa mtu mwingine. Tunamuona Sauli akatabiri kwa sababu Roho alikuja juu yake. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, asubuhi ya leo tunaomba Roho wako e Bwana atujilie tena juu yetu, atujilie tena kwa nguvu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mwokozi mwema, tunasogea mbele zako asubuhi ya leo tukiomba mafuta ya Roho Mtakatifu, tukiomba uwezesho Bwana, tukiomba nguvu za Roho Mtakatifu Bwana zije juu yetu Mungu, kama ulivyokuja juu ya Samsoni, kama ulivyokuja juu ya Sauli, watu hao wakafanya mambo makubwa, watu hao wakafanya mambo ya ajabu. E Bwana, tunakuhitaji asubuhi ya leo, Roho yako Mtakatifu amiminwe tena juu yetu, atujie kwa nguvu juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikawe tele juu yetu, uweza wako Bwana ukawe wa neema. Yesu, tunakuhitaji Bwana zako juu yetu. Njoo na nguvu zako Roho, njoo na nguvu zako Roho, njoo na nguvu zako Roho, katika jina la Yesu. Ewe Mungu Roho Mtakatifu, ukatujilia kwa nguvu, ukatujilia kwa nguvu, ukatujilia kwa nguvu, ukatujilia kwa nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu Uwezesho kutoka juu mbinguni ukatujie juu yetu, ukatujie juu yetu, ukatujie juu yetu katika jina la Yesu. Achilia neema, achilia uwezesho, achilia nguvu, achilia mamlaka, achilia uwezesho, achilia uwezesho juu yetu Bwana, ili tuweze kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana Bwana Yesu ukasema kwamba tukikuamini wewe, mambo unayoyafanya tutafanya mambo makubwa na makubwa kuliko uliyoyatenda. Hiyo ni kwa sababu ya ile nguvu itakayotujia juu yetu, ile nguvu ya uwezesho, ile nguvu ya uwezesho kwa watu wako, kwa kanisa lako, kwa kila mtu mmoja mmoja, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tunaomba Bwana neema na nguvu ya uamsho, neema na nguvu ya uwezesho ikatuchilia juu yetu, Roho akatuchilia juu yetu, ili tuweze kutabiri, ili tuweze kutabiri, ili tuweze kuendelea, ili tuweze kusimama katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante asubuhi ya leo kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo umetupa ya kulisikiliza neno lako la uzima. Asante Bwana kwa ajili ya Roho yako wa neema. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetupa watoto wako Bwana. Tunakushukuru kwa neema yako Bwana. Tunakushukuru kwa upendeleo huu Bwana ambao umetupa, e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana ninakushukuru hata kwa kunifundisha kwa habari ya Roho yako Bwana atakayenijilia juu yangu, nami nitakuwa sio mtu wa kawaida, nitafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, sitakuwa mtu wa kawaida asubuhi ya leo. Hata katika siku ya Alhamisi hii inakwenda kuwa siku isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru asubuhi ya leo. Baba ninakushukuru asubuhi ya leo. Libarikiwe jina lako. Upokee wewe sifa, heshima na utukufu, maana unatosha katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Simama mahali pale ulipo sasa. Andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako sasa ili tukamtolee Bwana. Ili tukamtolee Bwana sadaka zetu. Andaa sadaka yako ukiwa katika uwepo wa Bwana, ukiwa katika hali ya maombi. Andaa sadaka yako ili niwaite tena waimbaji wakaimbe na mtone tukamtolee Bwana, alafu tufike mwisho wa ibada. Karibu.